Ninamshukuru Mungu, niko salama, naendelea kumtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Unapochukua maamuzi ya kuokoka utakutana na vitu vingi katika safari ya maisha yako ya wokovu. Usikate tamaa. Adui atahakikisha anatuma mtu wa kuja kukurudisha nyuma katika wokovu. Haleluya. Utapitishwa katika vipindi vingi vya wakati mwingine kutokuwa na fedha, watu kukukataa, familia kukutenga kwa sababu ya Yesu. Usimkane Yesu, endelea na Yesu mpaka mwisho. Haleluya. Ni hali ambazo ni za muda, isikukatishe tamaa. Nimekuwa nikirudia kuongea maneno haya, wengine wanasema kwa nini nabii anatukumbusha? Mi ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu kwenye neema ya kinabii. Naitwa Dr. Olivia kwa sababu nilipata elimu ya Biblia. Haleluya. Kazi yangu ni kuvuna nafsi na kuhakikisha wale ambao mmeshakuja upande wa Mungu kuwatia moyo kuendelea na imani. Usimwache Yesu kwa sababu ya matatizo. Haleluya. Majaribu yanakuja kuimarisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika kuna watu mko hapa mmetendewa mambo na Mungu Baba. Simama umshuhudie Bwana Yesu, shetani aibike. Shuhudia tuone Yesu amefanya nini.
Shuhudia tuone
Haleluya.
amefanya nini.
Shuhudia tuone Bwana amefanya nini.
Shuhudia tuone Yesu amefanya nini.
Mungu amefanya nini?
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu. Anasumbuliwa na maradhi mbalimbali, lakini mwezi wa 10 anasumbuliwa na sukari kwa muda mrefu, miaka kama 20, lakini mwezi wa 10 alienda kufanya check up kwa sababu tulikuwa tunaona ana hali nzuri kiafya, tukamwambia afanye check up, akakutwa ana shida ya tezi dume pamoja na figo. Kwa kulingana na tezi dume ilikuwa imeshaanza muda na figo zilikuwa zimeanza kuharibika kwa stage ya pili. Akawa anatibiwa KCMC Moshi kuanzia mwezi wa 10. Akafika KCMC wakamwambia tezi sio kubwa sana, watampa dawa ambayo itayeyusha. Akapewa dawa, akaenda nyumbani akakaa mwezi mzima. Mwezi wa 11 alitakiwa kurudi kuripoti kuangalia maendeleo. Wakafika wakaangalia maendeleo, ikaonekana hapana, kwa dawa haifai, anatakiwa kufanyiwa operation. Akawa ameandikiwa kulazwa, lakini wakati huo ana pressure, sukari, figo zinamsumbua. Wakamwambia sasa, kwa sababu ya pressure na sukari haiko vizuri, tunakupa dawa uende nyumbani kwanza, upime pressure nyumbani na sukari, huo unatuletea vipimo, utarudi baada ya mwezi mmoja. Ikasogea mpaka mwezi wa 12. Mwezi wa 12 alipoenda, sukari ikawa imekaa vizuri kwa dawa alizompatia, pressure ikawa bado inasumbua, kwa hivyo hawezi kufanyiwa operation. Lakini wakasema watamlaza kwa ajili ya kuwa na uangalifu wa karibu na mgonjwa. Tukaja, ilikuwa ni Jumamosi, tukaja huku kanisani Jumapili. Tulipotoka nikawa nimeingia ofisini kumsalimia nabii, akatuombea. Akatuambia jitahidi kuomba, jitahidi sana kuomba juu ya baba, kuna roho ya mauti inamfuatilia. Nikatoka na mdogo wangu nikamwambia hatukai tena da. Mimi mwaka jana sikuenda nyumbani, sijamuona baba, nasikia tu story kwenye simu, tuende nyumbani. Kwa hiyo tukasafiri usiku wa Jumapili hiyo mpaka Moshi. Tukaenda asubuhi, tukaamkia KCMC. Tukamkuta mzee pale. Tulikuwa tukiongea naye kwenye simu, sauti hadi imebadilika, imeshuka. Lakini tumemkuta pale yuko vizuri, anacheka, ila pressure iko juu kiwango ambacho madaktari wanamwambia mzee, hujisikii hauko sawa, mbona uko tu kawaida, hii pressure sio ya kawaida. Kwa hiyo wakawa wanasema hii ni mbaya, ni wanatuambia ni mbaya, inaweza ikasababisha hata stroke au nini.
Mungu amefanya nini?
Lakini Mungu alichotutendea ni kwamba baada ya hapo tukarudi Dar, tukaongea na nabii hatua ya mzee ilipofikia, akatuombea, tukaenda tukaendelea kuomba na kufunga. Baba akakubali kuja Dar, tukawa tuko naye hapa kwa ajili ya matibabu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Wiki hii alikuwa na operation ambayo ilitupa mtihani. Kuna siku hatujalala tunaomba usiku kucha, kwa sababu ilikuwa ifanyike asubuhi, ikaahirishwa, kwamba pressure sukari imeshuka mpaka 2, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwenye miaka yote 22 aliyokuwa anaumwa.
Pigia Yesu makofi bwana. Kuja kuugua pressure, pressure sio mchezo. Amen. Kwa Mungu amemponya.
Mungu amemponya, amefanyiwa operation Jumatano, Alhamis. Na hapo ongea na nyie, yuko nyumbani anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili hiyo.
Pigia Bwana Yesu makofi. Asante Bwana Yesu kwa wema wako, umejitoa kwa ajili yangu. Kama isingelikuwa wewe, maisha yangu. Wewe ambaye una matatizo, kimbia hapa mbele, yuko Yesu. Ondoka! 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 Kila pepo uliyeachiliwa kwa huyu, ondoka katika jina la Yesu. Mapepo mlioachiliwa kumuua kupitia matatizo, kupitia wanaume wa kipepo, moto kwa jina la Yesu. Muinue. Muinue. Ondoka, mwachie huyu kijana. Muinue. Wewe njoo saidia. Mwachie huyu katika jina la Yesu. Kila uchawi, kila jini wa kiume anayesema huyu tutamtumia, moto wa Roho Mtakatifu. Haya, mwachie. Ondoka, ondoka katika jina la Yesu. Bye bye. Ondoka. Mwachieni, hebu nimsikie. Wewe. Kwani hutaki kumwachia huyu? Ondoka. Ondoka katika jina la Yesu. Na kupara Yesu kila joka uliyeingia kwenye mwili wake kupitia getini, kupitia chakula, wewe unataka kumchukua msukule. Bye bye. Mwachie. Bye bye. Ondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwachie huyu kijana. Chimba kwenye huo mwili. Ondoka. Ondoka. Rudi baharini katika jina la Yesu. Ondoka. Anatoka kwenye hiyo nyumba yako. Hamtamchukua. Hamtamchukua kwa jina la Yesu.